Haya mtazamaji, wakati tunaendelea katika episode ya pili, basi tunaianzia hapa wakati ambapo binti alikimbia mara moja baada ya kusikia wito kule hospitali.
媽點樣？
Akawa amepata hofu kweli, akaanza kusema mama yangu anaendeleaje? Anaambia usiwe na wasiwasi, mama yako yuko sawa kabisa. Bwana niambie ukweli eti. Akaambiwa operation imeenda vizuri, wala hakuna shida yoyote.
定就得噶啦。
Sasa hivi anatakiwa apate uangalizi wa karibu tu.
又
Sasa anamwambia kwani mimi nishawahi kukudanganya?
攰噶啦，
Huyu alikuwa akiongea naye basi ndo huyu anayemuita brother. Binti anamuita huyu jamaa brother. Anaitwa Dr.
唔好，應該留低阿媽一，
Bai. Basi binti akamwambia, yani mimi sitamani kabisa kumwacha mama akiwa peke yake hapa eti.
佢身體一向都唔好。
Najua afya ya mama si nzuri hata kidogo. Binti anampenda sana mama yake. Yani natamani muda wote tu nikae na yeye karibu yake. Akamwambia unajua hujabadilika kabisa.
但都係咁
Yani kila mara wewe umezoea kulia tu. Haya, hebu usilie basi, tulia kidogo.
咯。
Kama angekuwa na tatizo nisingekuambia yuko sawa. Kwa hiyo wewe tulia, mama yuko sawa kabisa. Binti baadaye alikaa na mama yake mpaka imefika usiku. Sasa yeye anataka tu kukaa hapo kando ya mama yake. Ikawa basi Daktari Bai ameenda kumchukulia chakula. Ndio akaja nacho pale. Ndiko tulikoishia basi katika episode iliyopita. Alimuamsha pale. Sana kuja na amka, kaka.
係啦，
Mbia yeye nimekuletea chakula. Unajua hujala muda mrefu, karibu siku nzima. Hapana, mimi hata kula sihitaji. Mimi sisikia hata njaa kabisa.
我啱啱睇過，
Mama vipi, unaonaje hali yake? Si unaona hali ya mama iko sawa kabisa. Mwambia we nisiwezi kukaa tu kujisikia eti sijali kwa sababu ya amepata nafuu kidogo. Mwambia haya sawa. Mimi pia nitakuwa na shift ya usiku leo. Nitakuwa nikimchungulia chungulia hapa. Mwambie basi hamna shida. Mama kule naye akaamka, akamuita binti yake, Yushing mwanangu. Binti basi akasogea pale. Hey mama. Hey, mama akaanza kumwambia vipi, unaonaje? Hebu niambie mwanangu, kwanza hapa ni wapi? Kumwambia mama huko hospitali. Sasa ndo anajua ni mama yake. I mean, mama anajua ndio mwanae. Anambia, vipi? Asema mama, kusema ukweli nilipata habari umekimbizwa hospitali, nimeshtuka sana. Stories zilikuwa nyingi sana pale.
計我話
Baadaye basi kijana ama daktari huyu akamwambia auntie anaendelea vizuri, wewe usijali.
喺度同你道
Mimi nitakuwa busy hapa lakini nitahakikisha kwamba lolote ile litakalotokea
所以
唔係細路，
nitakwambia. Basi hamna haja, unajua mimi sio hata mtoto mdogo, nitakuwa nakuja tu daktari.
教授咧係舊同學，
Kwambia haya basi sawa. Unajua pia mimi mkuu wangu wa chuo alinifundisha vizuri, ndio maana unaweza
佢 會幫你。
唔
ukaona nimeweza kugraduate, natakiwa kuwa daktari ninayejua kufuatilia.
喺間酒店，
Mwambia hamna shida, unajua sasa hivi nafanya kazi kwenye hoteli moja hivi, kuna pesa napata pata, nitamwangalia mama. Kumwambia unanidanganya.
我邊
Kumwambia basi sawa, ni ukweli na kudanganya. Lakini nimeenda kwenye interview bado tu sijaitwa kwa sababu majibu bado hayajatoka.
度？
Mwambia sawa.
傻妹，
Nilikwambia mimi najua wewe usijaribu kunidanganya mimi.
但 只要一講大，
Yaani wewe tangu ulipokuwa mdogo, ukisema uongo mimi najua umedanganya.
後你都
Lakini basi haya hamna shida. Usijali kuhusiana sijui na bili sijui nini.
唔可以
Mimi sina wasiwasi, najua kazi nitapata na nitamwangalia mama tu.
我得㗎。
Mwambia lakini usiwe na wasiwasi. Mimi si nimeshakwambia Yuchi.
尋個
Mimi nimeshakwambia kila kitu kitaenda vizuri. Sasa kidogo akaona hawaelewani, akawa amekasirika.
唔好掛
Mwambia basi basi nimeshaelewa. Mwambia usinivutevute namna hiyo hapa. Madaktari wengine hapa wanaweza wakafikiria labda sisi ni wapenzi.
我唞下啦。
Haya basi nenda kapumzike.
啦。
Haya, wakaachana pale vizuri kabisa. Binti anaondoka zake taratibu. Na hii ndio ile siku basi ambayo kama ambavyo binti aliweza kumwambia pale Daktari Bai kwamba alikwenda kufanya interview. Basi katika hoteli moja, kuna hoteli moja ya nyota 5. Mara ya mwisho tuliona imefanyika sherehe kubwa sana pale, na binti pia alikuwa amekodishwa kuwa kama wale wapambe wa biharusi. Vipi shogangu, unaonaje? Sasa majibu huko vipi? Akampa mwenzake asome.
好嘢喎，
Umepata kazi.
係咪咧？
Mimi si nilikwambia shogangu. Mimi nilikwambia. Sasa akasoma pale akasema, au amefanya makosa ni?
Reception 就
Reception tena. Ndio hivyo anatakiwa sijui nikae kwanza miezi mitatu, sijui nikipata cheti ndo nitapewa kazi kwa kwingine.
要由基層做起啦，
Lakini sio mbaya, hata sijui mbuyu ulianza kama mchicha.
唔差，要學
Lakini watu wengine wanaofanya nao kazi pale wana sifa za hali ya juu. Basi au kama vipi bana hii kazi hii.
揀咩？
Sasa una chaguo jingine shoga yangu?
冇得 揀啫，
Hai, kwani nisiwe na chaguo kivipi?
揀嘅嗎？你
Mimi sitaki kukwambia eti uache hiyo kazi. Umeomba kazi nyingi sana eti.
打俾你啦，咪走，
Sasa mchana wa leo labda pengine ndio unaenda kuripoti, si ndio? Wakawa wanapiga stori zao pale.
只有餓死嘅
Mwambia sijui kama una option nyingine, hapo inabidi tu uende ukafanye hiyo kazi.
啊，係最多。
Lakini na wewe unachagua kazi shoga yangu.
你話我而家仲可以點？
Sasa wewe mwenzangu, hebu niambie hata wewe kwa haraka haraka. Wewe unaona mimi naweza nikafanya kitu gani labda kwa mfano? Hebu niambie.
唔係白哥喺醫院做啊，我阿媽早就
Kama brother Jeng angekuwa afanye kazi pale hospitali, yani nina wasiwasi sijui mama yangu angekuwa kwenye hali gani.
得啦。
Vipi Yuching, mmemaliza kila kitu?
我唔俾你。
Hebu na wewe twende bwana, muda umeenda.
我令
Sio kwamba mimi nataka tu uende hivi hivi, inabidi ufanye vitu vyako vinavyotakiwa.
俾足面你。
Sasa binti alijaribu kwenda pia katika ile hospitali ili kuhakikisha ana clear ile bili kidogo ambayo mama alikuwa amelala usiku uliopita na ile hela ya operation. Sasa wanashangaa kukutana na yule kaka ambaye waliscratch gari yake.
係你啊，
Nyinyi vipi? Tumekutana na wewe tena sio eh?
你睇病，
Na wewe umekuja kumuona labda daktari kwa sababu ya mguu wako, si ndio? Akasema hapana, mimi niko sawa tu.
你架車整成
Vipi gari yako na wewe inaendeleaje?
整好咗咯。
Gari yangu mimi iko poa tu.
我 哋有事走先啦。
Haya, hebu tuondoke wewe, tuna mambo ya kufanya, tuondoke bwana.
要傾。
Demu wake na jamaa Yan Fei akaja. Si unamjua na yeye mgomvi mgomvi.
咪咪，
Kumbe huyu ni girlfriend wako? Akawatambulisha, ndio, huyu ni girlfriend wangu, na akamtambulisha yule demu wake kwamba hawa tuliwapita barabarani kidogo tuwasababishia ajali.
同 我揸翻。我哋好想同你講啊。
Sasa kwa nini tuongee na wewe? Wewe si ndio yule ulitubishana na sisi kwenye harusi? Sasa akataka waanze kugombana tena.
哦，
Jamaa sasa anakuaga anamkumbusha demu wake aache mambo ya ugomvi ugomvi.
好啦，我走。
Haya basi haina shida, tuondoke. Endelea kuchati nao kwanza.
黃咪咪，
Kama kawaida wanagombanaga kila wakati. Yaani demu hatakagi kabisa huyu jamaa aongee na mwanamke mwingine. Ana wivu sana, anampenda sana jamaa yake.
去啦。
Oya jamani, haya asante basi, mimi kwa heri.
係啱。
Inaonekana kila ninapoenda tunakutana.
希望以後唔會撞到你哋咧。
我啱啱想咁講，
Haya basi haina shida, wakaagana pale vizuri, kila mtu akawa anapita zake hivi. Lakini huyu binti Yuching akamwambia hebu subiri kidogo kaka.
幾多錢？
Nilikuuliza mara ya mwisho gari lako hilo ni shilingi ngapi kulirepea, lakini
我 都唔記得，
㗎？
haukunijibu.
整咗幾多錢話俾我知啊！
Wewe unaona hicho ni kitu sahihi kweli? Mimi nilikuuliza sababu nataka nikulipe.
再見啦。
Unajuaje mimi na wewe kama hatutawahi kukutana tena? Mwambia lakini ni ukweli. Basi sawa, ni dola 3,000.
想食咗人隻車咩？
He, dola 3,000?
我計少咗噶啦。
Tena hiyo ndiyo pesa ambayo angalau hapo kidogo inakuwa imepunguza punguza, yani kodi kodi kidogo si haba.
好啊，
Haya, basi hebu subiri kidogo.
我好快返嚟。
好。
Haya, nitarudi muda sio mrefu. Sasa binti akatoka pale, mama yake yuko hospitali. Yeye anakazana kuuliza habari za mambo ya kulipa mabili manini ya kuweza kurepea ile gari.
真係攞
Sasa mwenzake akamwambia, hivi shogangu wewe umechanganyikiwa?
啊！人哋都唔記得你做，
Yaani yule mtu alikuwa ameshasahau hayo mambo ya hizo pesa. Sasa wewe umemkumbushia ya kitu gani?
服咗你啦。
Hebu nikuulize. Sasa wewe ulikuwa unafikiria nini mpaka unamwambia kwamba unampelekea hizo pesa? Wewe hizo pesa unazo? Huwezi amini Yuching hakuongea chochote. Alienda zake straight mpaka benki. Fika pale, ingiza kadi yake. Akaandika pale pesa ambayo yule jamaa anadai.
硬頸得唔得？
Kwambia hivi rafiki yangu, kweli unamaanisha iko unachofanya?
翻嚟嘅人哋
Hebu kumbuka kiasi gani umefanya kazi za kila aina wewe ili uweze kupata hizo pesa kwa ajili ya akiba. Mama bado amelazwa.
住院費、醫藥，
Wewe hizo pesa zote dola 3,000 wewe unaitoa hivi hivi tu kirahisi rahisi.
你
Binti akatoa hela, hajataka kusikiliza la mwenzake.
點
Chukua zile pesa kahesabu akahakikisha. Hivi kwa nini unisikilizi?
頸㗎？
Mbona siku hizi umekuwa mkorofi hivyo?
夠啦，車我
Kwambia ndugu yangu imetosha. Mimi hata kama mimi basi sina hela, lakini nimeshasababisha madhara kwenye kitu cha mtu mwingine.
會難。
Sihitaji hili jambo lije kuwa deni kwangu, wala sihitaji mtu yeyote anisamee deni lake. Basi wakaondoka wakarudi mpaka pale hospitali. Sasa wanafika pale wanakuta yule mshikaji kashaondoka. Unajua yule jamaa aliondoka demu wake na yeye akafuata nyuma. Kwa hiyo akiwa na zile pesa basi binti anakuta yule jamaa ameshaondoka.
影先。
Lakini leo ndio ile siku ambayo basi alienda kuripoti katika ile hoteli.
你好，
Hoteli ya nyota 5 inaitwa New Century Grand Hotel, iko pale Hangzhou, China. Alienda kuripoti baada ya kupata kazi.
星期咧就 train 嘅工作
Kaambia sasa hii wiki ya kwanza utapata training maalumu. Kazi yako itakuwa ni kati ya sehemu ya mlangoni pamoja na sehemu ya kwenye lift.
最佢哋
Wewe utakuwa ukiwasaidia wageni, utakuwa ukiwasaidia shughuli mbalimbali, kuwatatulia matatizo yao.
係 你
Baada ya masaa 3 utakuwa ukibadilishana na mtu.
間
Utakuwa na muda wa nusu saa tu kupumzika, na mchana utakuwa unaenda restaurant, utawaambia mashefu wakupe kazi ya kufanya.
就係差做啲乜嘢？
Alielekezwa kabisa kila kitu. Kwa binti kaenda zake bafuni, amefurahi kinoma, yani anasema da, safi sana, mambo yangu yatakuwa safi kabisa. Kwa binti yuko happy kinoma noma. Unaweza kuona basi siku ile ilikuwa ndio siku yake ambayo ndio kwanza ameanza kazi. Mgeni wake wa kwanza alikuwa ni yule demu wa Yan Fei ambaye ni Daktari Wang au Miss Wang. Haya, akaanza kumwambia, he, vipi, karibu keti. Akamwambia haya, lakini sasa akamwambia hiki kiti au sehemu hii ni ya mgeni mwingine. Cha ajabu yule Yule dada sasa Miss Wang ni mkorofi kidogo. Amempeleka vizuri akamwambia twende utakaa hapa, lakini akaenda kukaa kwenye sehemu ambayo tayari imeshafanyiwa reservation. Reservation mtazamaji ni kama basi wewe unataka kwenda labda out, unapiga simu kwenye hoteli ambayo unaenda mara kwa mara kama VIP, unawekewa meza. Inajulikana hiyo. Sasa huyu dada ameenda kukaa kwenye ile meza. Akaambiwa lakini ni meza ya mgeni mwingine. Akasema wewe sikia nikwambia usibishane na mimi, muite meneja wako. Basi huyu binti alijisikia vibaya sana, akasema lakini mimi sioni haja ya kumuita manager kwa sababu hii ni meza ya mgeni mwingine, imeshakuwa reserved. Kama vipi labda nikupe meza nyingine. Hatimaye basi manager akaja, hey Miss Wang, vipi unaendeleaje? Haya basi yule dada akaripoti, nafikiri unaona kinachotokea, mfanyakazi wenu anabishana na mimi. Nafikiri hajajua mimi ni nani. Sijui huyu dada ni mgeni au shida yake ni nini. Haraka pale basi binti wa watu Miss Ching au Miss Yu Ching akaulizwa. Akasema mimi nimeona amekaa kwenye meza ambayo tayari ilikuwa ina mgeni mwingine, nikamuomba ahame tu kwenye meza nyingine. Sasa ndo hapo yule binti wa watu maskini, ndio kwanza siku ya kwanza kazini kwake, alifokiwa sana. Akaambiwa wewe unathubutu vipi sisi kubishana na mteja wetu wakati huu ni VIP. Lakini siku ile pia basi alitaka afukuzwe kazi. Huyu dada akasema hapana, hakuna haja ya kumfukuzisha kazi, mwache atajifunza kutoka kwangu. Basi alipopewa menu ya chakula ili aweze kuagiza chakula, tunaweza kuona pale akamwambia huyo dada amini, akamwambia Miss Yuching kwamba subiri, kuna mtu namngojea, atakapofika ndipo tutaagiza chakula tule kwa pamoja. Haya, huku na huku basi binti aliendelea na shughuli zake pale. Hatimaye basi jamaa yake akaja. Jamaa akaanza kuambana, samahani nimechelewa kidogo. Akamwambia yani nimejaribu kukupigia simu yako, kwa nini haipatikani? Akamwambia na nitajitahidi siku nyingine niwahi, maana yake hii imetokea kama bahati mbaya tu. Haya sasa mimi akamwambia sadimu wake anaitwa Mimi Wang. Akamwambia Wang, nataka niongee na wewe kitu fulani hivi. Akamwambia ni sawa tu, ongea. Sasa jamaa akawa anajitafuta kutoka mbali sana. Binti akamwambia hauna haja hata kuniomba msamaha, najua tangu mwanzoni kule tuligombana. Kwa hiyo mimi nishakusamehe, huna haja ya kusema sana. Sasa anasema leo kuna wakati napita mjini, nimeona nguo nzuri. Jamaa akamwambia mimi nilichokuitia hapa, nimekuitia hapa, naomba mimi na wewe tuachane. Sababu binti naye kaja kule na maji, kwa bahati mbaya yale maji yalikuwa ni ya moto. Sasa huyu Miss Wang akaigonga ile glass, kwa bahati mbaya yale maji ya moto yakamwagikia. Acha aanze kumind. Hivyo dada, unajua kazi yako kweli wewe eh? Nakuuliza unajua kazi yako? Unakuja tu kunimwagia maji hapa eh? Wewe unajua kazi yako kweli wewe? Hata ukiniomba msamaha itasaidia nini? Kitendo cha wewe kunigonga na hiyo glasi tu, unajua umesababisha madhara kiasi gani kwangu wewe eh? Si nakuuliza ama ina maana haunisikii? Basi dada wa watu yuko pale hajui cha kusema, maana yake sasa yani imemlazimisha kubaki mdomo wazi, asingejua cha kufanya mtazamaji. Wakati basi akiwa katika hali kama hiyo, ikawa basi hajui aende upande gani. Ikawa ile siku ndio kama hivyo imeanza, ilikuwa ni siku kama tuseme kwa upande wake ni siku ya kwanza kuanza kazi, lakini basi imekuwa ni siku ngumu sana kwake. Ameanza kazi katika hali ya pressure nyingi, lakini baadaye kama hivyo basi mtazamaji, ikawa ni bahati yake kwamba aliitwa kwa meneja.
所以
Basi baada ya kufika pale akajieleza.
你唔使換，你唔使返工。
Baada ya kufika kwa meneja akiwa ana shauku sana, meneja anampa barua. Hiyo imetoka basi kwa meneja mwajiri, yani human resource manager, kwamba bana, kuanzia kesho usije tena hapa, kazi huna.
我哋呢？
Yule mteja wewe hujui ni nani, ni moja kati ya VIP wetu pale.
你咁
Sasa wewe unawezaje kubishana na
喺餐廳同人嘈咯？
wewe? Unajikuta nani yani kabisa unabishana na mteja wetu, unaanza kubishana naye, unavutana naye kama nani?
事啊，小姐。
Wewe unajua kama sisi kwetu yani wateja ni kama dhahabu. Wewe unakuja unabishana na mteja, tukimpoteza yule wewe unafikiri tutapata wapi tena wateja?
你想要解釋嘅自己。
Unataka kujitetea tetea kwa mteja, unamuelezea. Binti akasema basi haina shida. Sasa jamaa akajua ameshaelewa, binti achukue barua aondoke. Binti chakawa ananyoosha kwenda kwa huyo HR ili kusudi akamzodoe vizuri.
小姐，我
Mwambia miss, haya basi sawa, ulichofanya mimi nakukubali kwamba unajiamini. Lakini ngoja nikudokeze kitu kimoja.
啊，有嚟，
Yule Miss Wang uliyomuona, yule ni demu wa mtoto wa bosi wetu. Mtoto wa bosi wetu ambaye yeye anakuja kutarajia kuja kuwa mrithi wa hoteli hii, kuja kuwa bosi wetu siku za mbeleni.
唔係我嘅錯，
Sasa kwa hiyo kaka, mimi makosa yangu ni yapi?
你 唔該，
Sasa mrembo, kama unavyoweza kuona, wewe pamoja na kumuomba msamaha yule binti, yule binti ni mteja wetu VIP. Ameshasema wewe ufukuzwe. Sasa unafikiria sisi tutafanyaje?
我只係想知點解個客無理取。
Lakini mimi nilikuwa namuona kabisa yule dada mwenyewe hana yani kujiheshimu, anaongea tu vitu vya ajabu, ananidharau, anaonekana kabisa sio mtu wa kunichukulia serious.
冇得撈嘅啫。
Wakati wakizungumza hapo, jamaa yule Yanfei akawa ametokea upande wa pili.
咁啱啊！
Mwambia, naona tumekutana tena. Binti sasa hataki hata kumuona, akawa amesepa zake. Bado anataka kupambana na ile barua.
咩事？
Ikabidi amuulize mfanyikazi ni nini kimetokea. Akamwambia bosi huyu amefukuzwa. Sasa kumbuka, jamaa anajua kinachoendelea kwa sababu mara ya mwisho aliweza kuona kwamba huyu bibie ndio alikuja kuwahudumia, lakini kilichompata ni kwamba mdemu wake sasa aligusa ile glasi ya maji ya moto, ikawa imetokea kama kwa bahati mbaya tu. Basi ile glasi imemwagikia mgeni, yale maji tu ndo yanamfukuzisha kazi. Kwa hiyo basi huyu Yanfei akafanya jinsi anavyojua yeye. Kumbuka basi huyu Yanfei ndio mtoto wa bosi ambaye ndio mmiliki wa hii hoteli. Kwa hiyo basi huyu Yanfei alimfuata huyu binti, kumwambia wala usiogope, wala kitu chenyewe sio kitu cha serious sana.
唔係咩大事啫。
Wala kama ulikuwa unafikiria umefukuzwa, basi mimi tayari nishapata ufumbuzi wa tatizo lako.
事專程
Niko pia hapa kuomba samahani kwa kile ambacho basi girlfriend wangu amekifanya. Yale ni makosa ya girlfriend wangu, sio ya kwako.
走嚟同我道歉，仲有
Kwa hiyo unadhani kwamba labda ukija kuniomba msamaha sasa hivi ndio itasaidia?
你唔使
Binti naye ana ukorofi, mwambie lakini kwa nini unakuwa namna hiyo binti? Hebu subiri basi kidogo nikuoneshe kitu. Haya, binti akasimama, jamaa akaenda na ile barua. Mwambie hii ni taarifa moja kwa moja kutoka kwa meneja mwajiri.
聽日開，
Usifikirie tena umefukuzwa kazi. Kuanzia kesho wewe endelea kuja kazini.
我要佢哋用最
Nimeshawaambia kila kitu, wafanye kwa haraka sana barua hii ije kwamba wewe bado ni mfanyakazi wa hapa, na unaweza kuona hata muhuri bado wino haujakauka vizuri. Mwambie sikiliza nikwambie, ongea na girlfriend wako, umenisikia?
女朋友未成為
Kabla hajaja kujifanya yeye ni bosi bosi wa watu wengine au anaheshimu watu wengine kaka. Binti wakati anaondoka, jamaa akamuita, oya. Basi akageuka pale. Wakati kamuita vile, mtoto wa kike akasogea pale, akamwambia sikiliza nikwambie. Sasa kumbe binti ndo kakumbuka. Mara ya mwisho ile pesa alivyorudi kule hospitali alimkuta jamaa kaondoka.
事會。
Sasa kamrudishia, anamwambia aya, chukua pesa yako hii hapa.
真嘅。
Tena niko serious na hiyo kazi, mkitaka mbaki nayo basi. Binti anajiamini kweli kweli. Pamoja na kwamba hali ya mama yake ni mbaya, yeye yuko chuoni, ndio hivyo basi maisha ni ya kuungaunga, lakini binti hakuogopa kupoteza ile kazi, lakini vile vile pia ile dola 3,000 alimpa mshikaji, hataki cha mwanaume. Unaweza kuona mtazamaji, wakati basi binti akiwa ametulia zake namna hii, alikuwa na mawazo mengi sana, anatafakari juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Na alikumbuka pia wakati ambapo baba yake bado alikuwa yuko hai, alikumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanaishi kama familia ambayo ina upendo sana, familia inayopendana kweli kweli. Basi baba yake alikuwa wakati mwingine anamletea pipi, na jinsi ambavyo hata pipi yenyewe jinsi alivyokuwa akimkabidhi, walikuwa lazima watacheza cheza sana, watakimbizana kimbizana hapa na pale na mambo kama hayo. Lakini wakati huo basi, mtazamaji, unaweza kuona hapa binti akiwa na hiyo kumbukumbu, si kusema kwamba iko ambacho kinaendelea hapo basi kinaendelea katika miaka hiyo ya sasa hivi, isipokuwa basi unaweza kusema kabisa kwa uwazi kwamba hiki ni kipindi ambacho binti amekipitia zama hizo. Unaona bana. Hatimaye basi tunaweza kumshuhudia hapa kwa mara nyingine tena binti akiwa katika ile hali rafiki yake anatokea, mwambia vipi rafiki yangu, siku imeendaje?
唔係叫你同佢哋，佢哋唔啱，
Sasa lakini akamwambia wewe ukuwa na haja ya kupeleka ile pesa, wewe unalazimisha kumlipa mtu fidia, yeye kashakuacha, wewe ndo unataka kwenda kumlipa fidia.
你都冇巴閉啫。
Kwanza yule ni bosi, wewe unaenda kumuongezea pesa, ana shida ya pesa yule, wewe ndo unapoteza zaidi.
今次你真係蝕晒，咁辛
Sasa itakuwaje? Kwa hiyo na ile kazi tena umeiacha. Haya, kazi utaenda kupata wapi tena shoga yangu?
人 工都冇出俾你。
Unajua usifanye mchezo wakati unapojua kabisa una matatizo.
我都諗過噶啦。
Yuchinga akamwambia mimi nitaenda kuomba kazi kwenye pabu, nitakuwa nauzauza bia.
咩啊？
Wewe unasemaje?
哎呀，做咩
He, mbona unanishangaza sana? Kwani ni nini cha ajabu hapa?
諗 過噶啦？
Mimi sioni cha ajabu, tutauza bia tutapata pesa.
我就唔信
Tena mimi naamini kwamba njia za kufanikiwa ziko nyingi tu.
我去酒吧做即係
Lakini shoga yangu, yani kweli tumefikia hapo? Mbona sisi ni watu tofauti sana? Kweli maisha yetu tuyapate pesa kwa ajili ya kuuza pombe kwenye sijui pabu. Kwa nini tusingeenda hata kuomba kazi labda kwenye restaurant?
幾好啊，靠自己本事
Amwambia mimi naona ni kawaida tu, kama nahitaji kujitegemea ni mradi pesa nayoipata ni ya kwangu.
好啦，
Lakini shoga yangu kweli, wewe ulikuwaga ndo mtoto, yani mtu wa kwanza unakuwa darasani.
走咯，
Unaendaje kufanya kazi kwenye sehemu kama hizo? Mwambia hayo mambo ya shuleni yaishagapita. Mimi sasa hivi nataka kupambana kimpango wangu.
工做。
Na nina uhakika nitafanya kazi kwa juhudi na nitatimiza hayo majukumu. I mean, na nitaweza kutimiza ile ndoto yangu. Basi wanapiga story pale, binti anapiga piga zake juice hapo. Sijui amenunua kwa nani barabarani huko.
係 掃把。
Haya basi, kama kungekuwa kuna uwezekano yule jamaa yule, yani wewe ungekuwa tu rafiki yake, kwa sababu kwanza kuna kitu ambacho nahisi yani yule kaka anaweza kaa labda anakupenda kidogo.
都唔方你講啊，我就唔叫
Akiwa anaongea hapo, yule jamaa akatokea ambaye basi jina lake anaitwa Yang Fei.
幾好嘛？同我
Sema jamani, leo tumekutana tena. Sasa hapa walipokutana ni katika darasa ambapo huyo binti sasa hivi ndo anakosoma. Yani bado haja graduate, ndiko anakosoma. Basi jamaa baada ya kufika kaanza kusema inaonekana kumbe tumesoma mpaka hadi shule moja.
我哋一齊
Binti hakutaka kumsikiliza sana. Mr.
冇時間，
Yani, wewe uko busy na kazi zako, rudi nenda kufanya shughuli zako.
係
Jamani, mimi nimekuja hapa kwa sababu nimezirudisha pesa zenu. Jamaa akachukua zile pesa anamrudishia binti.
呢3000蚊，
Hii hapa ulinipa jana dola 3000, yote iko kamili, nimekuletea kama ilivyo.
唔好誤會啊。
Usinielewe vibaya.
其實一開始，
Tangia awali mimi sikuwa na hitaji wala sikuwa na nia yoyote ya kutaka pesa yako. Dola yako 3000 hii hapa. Rafiki yake alipoona basi Yuchi apokee, akapokea yeye. Yuchi akamnyang'anya rafiki yake akaitupa hela hapo.
定要還。
Sikiliza, hii hela nimeshakulipa.
爭人人
Mimi sichukuagi kitu cha mwanaume kakaangu.
我做人
Yaani siwezi kudaiwa na mwanaume chochote. Kwa hiyo pesa yako hiyo hapo, wala hunidai kitu, kwa heri.
再見，
Haina shida basi, tutakutana wakati mwingine.
唔好咁肯定。
Lakini pia usije ukaona kama ndo tushamaliza. Katika hii dunia kuna kukutana. Haya, binti akaenda kuanza kazi kwenye pabu ambayo inauza pombe. Unaona bana, sehemu kama hiyo hapo. Kama unavyoweza kuona watu wanaruka vibe la kufa mtu, kelele ni za kutosha. Basi binti ndipo alipojichanganya pale katika kuhakikisha mambo yake pia yanaweza kwenda kama unavyoweza kushuhudia. Pombe zinauzika pale, watu wamejaa pale, wengine wako na wanawake wao, wengine wako na mabwana zao, watu wapiga pombe tu pale. Yuko na mshikaji wake kumwambia, hey, sasa leo ndio siku ya kuhakikisha kazi inafanyika tupate pesa nyingi. Wewe Yuchi, unatakiwa uende ukamhudumie mteja kwenye meza namba 3. Akasema sawa.
唔係咁。
Sasa hivi Yuching, rafiki yangu umeanza kuwa maarufu, tumekuja tu leo. Hamna shida bwana, ngoja mimi nikafanye kazi. Basi Yuching akachomoka pale akakimbilia huko upande wa pili kwenye hiyo meza namba 3. Sasa meza namba 3 mtazamaji, ni meza ambayo ni ya VIP. Kwa hiyo ukienda kule lazima kuna kapazia fulani mahali unakapita kwa kapazia ndio unaenda huko kwenye hiyo meza namba 3. Anafika kule kama kawaida yake. Kufika pale akawasalimia wale wateja. Anashangaa mmoja kati ya wale waliokuwa pale mezani ni Yanfei yule jamaa. Basi ndipo ambapo tumeweza kuikamilisha episode ya pili mtazamaji. Tutakutana kwenye episode ya 3. Burudani inaendelea kama ambavyo unaweza kuona, basi tayari tumeshaanza kuona kisa fulani. Jamaa ndio kusema sasa ameanza kumganda mtoto wa kike kila mahali ambapo mtoto wa kike anaelekea, basi na yeye yupo. Maana yake sasa hii ni nini? Je, nia yake hasa ni kitu gani? Amempenda saa ngapi huyu mrembo? Je, ni kweli kama akimwambia basi mrembo huyu, yani binti Yunchi, je basi ataweza kumuelewa? Kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji, basi maswali ni mengi. Tutakutana katika episode inayofuata. Burudani ipate kuendelea. Weka karibu na mimi mtazamaji, ili tuweze kuenjoy kwa pamoja. Fahamu tu ya kwamba ni vizuri basi ukizingatia kusubscribe kama ambavyo unaweza kuona hapo chini jinsi ambavyo inaelekeza. Kuna namna ambavyo unaelekezwa hapo namna ya kusubscribe. Basi hakikisha mtazamaji unafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba chochote tunachoposti hapa hakitakupita. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Na burudani lazima iendelee mtazamaji, kwa sababu huu ndio utaratibu ambapo basi tumejiwekea. Tunapoanza kitu lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda mpaka mwisho na kila kitu kiweze kukaa sawa kabisa. Asante sana kwa wakati wako.